Askari wa kikosi cha Varantia KVZ Haji Machano Mohamed ambaye alidaiwa kupotea akiwa katika mafunzo ya uongozi, mwili wake umepatikana ukiwa umeharibika msituni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari leo Septemba 28 na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja Daniel Shila, askari huyo alipotea tangu Agasti 8 mwaka 2024 na taarifa zilitolewa kituo cha polisi Dunga wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja Agasti 9. Kamanda huyo amesema askari huyo alikuwa akihudhuria mafunzo ya uongozi katika chuo cha uongozi cha Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Dunda. Katika taarifa hiyo amesema siku hiyo saa 8 mchana katika msitu uliopo jirani na chuo hicho, askari huyo alikuwa na wenzake alipotea katika mazingira ambayo hayakueleweka. Baada ya wenzake kurejea kambini ndipo ilipobainika askari huyo haonekani, hivyo taarifa zilipelekwa polisi kituo cha Dunga na uchunguzi kuendelea, imeeleza taarifa. Kamanda Shila amesema Septemba 26 saa 10 jioni kwenye msitu huo ulionekana mwili wa binadamu ukiwa umeharibika. Amesema uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ulibaini mwili huo ukiwa na nguo na viatu ambavyo vinafanana na alivyokuwa amevaa askari huyo siku alipopotea. Katika mfuko wa suruali ilipatikana simu ambayo imetambuliwa kuwa ni askari huyo. Uchunguzi zaidi wa tukio hilo unaendelea ukiwepo wa ulinganisho wa vinasaba DNA kwa lengo la kubaini ni kitu gani kilichomkuta mwenzao kupoteza uhai ili hatua nyingine za kisheria zifuate. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.